A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Darasa letu ni somo la Qur'anul Karim. Sura ni Surati Baqara. Aya yetu ni aya 152 ya Surati Baqara ambayo inasomekaje? Inasomekaje?
Fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala
Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Hiswa yetu ni washkuruli. Sehemu tunayosoma ni washkuruli, na leo tuko sehemu ya 5, ndivyo? Ila kama jana ilikuwa ngapi? Hatujamaliza.
Tumemaliza.
Tunaeleza anwa'u shakirin, aina za watu wenye kushukuru. Bado tuko katika zile aina mbili, ashakiru na nani? Na shakuru.
Ashakuru.
Leo tunaingia aina ya tatu ya mwenye sifa ya tatu ya mwenye kushukuru. Ashakiru alladhi yashkuru ala nafi'i, alladhi yashkuru ala nafi'i. Ndio hapo nafikiria au nimeruka? Alladhi yashkuru ala nafi'i, ambaye anashukuru kwa jambo, kupata jambo lenye manufaa. Na maana yake hasa hapa ni yule ambaye anashukuru kuwanufaisha wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kitu, halafu ukakitumia kitu kile kuwanufaisha wenzako. Yale matumizi ya kutumia kitu kile kunufaisha wenzako, unahesabika ni mwenye kushukuru. Kuna tofauti na ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni kutoa pesa, kutoa nguvu, kutoa kiwanja, kutoa. Mwenyezi Mungu amekupa jambo, lakini ukahakikisha kwamba jambo hilo watu wananufaika kupitia jambo hilo. Shakuru nani? Wa shakuru alladhi yashkuru ala al-mani'i, wa shakuru na shakuru alladhi yashkuru ala al-mani'i ni ambaye anashukuru kutokuingia kwa kilichoziwiliwa. Alladhi yashkuru ala al-mani'i ni ambaye anashukuru kutofanya, kutokaribia, kutoingia kwa kilichoziwiliwa. Kwa hapo tumeanguka eh? Unajua kabisa kwamba hapa nikisema uongo hapa nitapata, hapa nikisema uongo hapa tanufaika. Ukajizuia kutokusema uongo kwa sababu uongo umefanyaje? Umezuiliwa kidogo. Binti keshajilegeza kabisa. Bana mimi bana Umeingia kwenye goli, kipa ameshadondoka pembeni, umebakia wewe na goli na goli. Nikisema hivi naeleweka eh? Ukaona hapana. Na hii ni kisa huwa nakizungumza sana, hata juzi nikigusia hapa. Hiyo katika Mawaidhul Usfuri, Mawaidhul Usfuria. Kisa hiki kinapatikana kwenye kitabu Mawaidhul Usfuria, utakipata, cha yule bwana wakati wa Banu Israili, wakati wa Musa alayhi salam, alikuwa ni muuza mapambo, mtengeneza mapambo, anachukua maua anayatengeneza vizuri na nini hivyo. Kwa hiyo akawa kazi yake anatembeza barabarani. Kumbe kuna mama mmoja kaisha kufa, imetoka kwa Banu Israila, lakini wakati wa Umar bin Khattab pia ilimtokea kijana tu, alikuwa ni kijana kabisa, ilimtokea. Kwa hiyo yule mama akamwita yule bwana, akamwambia, mimi naona unasumbuka sana, kwa nini sikupe pesa tukafanya shughuli, umetulia, ya kwenda huku ya kwenda huku ya kwenda hivi. Bwana akaona si ndio bahati yenyewe hii. Akaambia itakuwa vizuri. Akaambia basi kesho tukiwa hapa na sama leo tuongee. Nimetaja na kitabu ya Mawaidha Usfuri, naweza kupata kisa hiki. Kwa alipokwenda yule bwana, yule mama akaambia, sasa mimi nataka tuongelee ndani. Yule bwana hana wasiwasi. Wameingia ndani na yule mama alikuwa ametengeneza nyumba yake ya ghorofa, makuti ya mitende ndio viguzo ametengeneza. Maghorofa yako tokea zamani eh? Hata Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu alikuwa na ghorofa eh? Ndiyo mtu wa kwanza kumlaza Mtume sallallahu katika apartment yake. Kumlaza Mtume sallallahu ghorofani. Kwa kufika kule akamwambia, mimi nitakupa kila kitu, lakini bwana lazima nieleze tu kweli, mimi nitakupa kila kitu. Akashuka chini. Akashuka chini akaambia wale walinzi, hebu kaeni tayari hapo, fungeni milango na kila kitu. Wewe bwana na jambo lako. Bwana akaona mbona mama mwenyewe anazungumza pia na wasiwasi, kuna nini? Hebu nisikilize. Na alisikia kule anawaambia wale. Kwa kuja akamwambia nitakupa kila kitu, lakini nitulize kwa nafsi yangu. Nitulize. Yule bwana akasikia kwamba yule kawaambia walinzi wake wale, akipiga kelele basi waje wanikamate, huyu ataniua. Akaambia na mimi niko tayari, lakini kwa sharti moja. Sharti lenyewe uhakikishe hatuonwi na yoyote. Yule mama akaona sasa mambo si haya. Funga milango, funga hivi, kuja tunaonwa. Finga tunaonwa. Tunaonwa na nani bwana? Kwanza tuko juu, watu wako chini, sasa tunaonwa bwana. Nani anayetuona? Tunaonwa na Allah. Mara moja tu. Yule bwana akaona mama atanibaka. Kwa sababu historia ya kubaka haikuanza kwa wanaume, imeanza kwa Yusuf alibakwa. Imratul Azizi turawidu fataha. Hivi. Yule bwana akaamua kuruka. Akaamua kuruka yule bwana. Wakati anaruka, Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, mja wangu yule akifika chini yule, akivunjika hata unywele. Utaona yule bwana anaruka, Jibril kaishafika, akakinga bawa na mteremsha chini. Yule bwana aliondoka akiwa analia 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 analia. Yaani kinachomfanya kulia ni kwamba kumbe amekaa na mwanamke ambaye sio halali yake kwa dhamira mbaya. Mwenyezi Mungu atamuulizaje kiyama? Fika mpaka nyumbani mgonjwa taabani, usiku roho imetoka. Na alikuwa analia akimshukuru Mwenyezi Mungu kumwepusha. Mwenyezi Mungu umeniepusha na hili. Lakini je, hapa hakuna kesi mimi mbele yako nikutana na wewe kweli? Mwenyezi Mungu umeniepusha na hili, lakini hakuna kesi kweli? Yule mama akaona, huyu bwana ni mcha Mungu, sifa zake zinajulikana mji mzima. Kakataa kitendo cha mara moja. Huyu ndio mume wa kunioa.
Nenda nikaonioe wewe, nimpe na mali yangu yote ya starehe. Anamfahamu vuvuvu, anakwenda, anafika pale, anakuta watu wamejazana tu. Hapa si ndo kwa fulani, ndo kwa fulani. Vipi? Asema amefariki. Ah, amekufa, yeye amekufa. Na kilichomuua huyu bwana ni hofu, kumhofu Mwenyezi Mungu. Kuna mwanamke alitaka kwa nguvu. Sasa ile hofu ile ndio imemsababisha mpaka ametoka duniani. Basi ile mama akasema hakuna hata ndugu yake anioe. Na yule mama alikuwa ni nani hii kweli yumo. Akajitokeza mdogo wake, bwana nikoe. Basi akaolewa kwenye familia ile na mali akaikabidhi kwenye familia ile. Kati yetu nani anaweza akafanya hivi? Si ndio zetu hizo eh? Yaani ukiacha hapo si ndio ubwege huo? Yaani eti mtu mpaka anatukana na kutukana eti ukiacha hapo tuonekana bwege. Alafu hapo nakuja kumuuliza Sheikh, Sheikh, hivi ikitokea umefanya mara moja tu itakuwaje? Ah, itakuwaje nini? Lazima mwenye kushukuru eh? Hiyo ni kushukuru. Ukiona Mwenyezi Mungu amekuepusha na dhambi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Yule kijana hiyo wakati wa Umar bin Khattab hapa radhiallahu anhu, yeye alikuwa anatoa misaada. Ni kijana akija hapa anataka kufanya shughuli, akija hapa shughuli anataka kufanya, akija. Basi mama mmoja siku moja akamwita na shughuli amsaidie. Ni kama kijana wetu anayepalia makaburi hapa eh. Yule Duchwe ni Duchwe. Yule kijana hata ukiwa na mzigo ukimwambia nibebea, anakubebea tu mashi. Hana shida. Au akikuona tu umezidiwa anakuja na sasa na yule kijana alikuwa ni hivyo yani. Kwa ni mtu wa kutoa misaada hivi. Sasa akaenda mwanamke kumbe kamtaka na nini na nini. Akamkamata. Yule kijana akasema siwezi, yani siwezi, siwezi, akaita watu. Kaja akamkamata yule kijana kweli kweli. Yule kijana siwezi, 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 wakamkamata yule kijana wakamniga. Hajatenda zina mpaka akafa. Wakamtupa barabarani. Watu wanapita hivi, Umar anapita anafanya patrol, anakuta kijana amekufa. Ah, vipi huyu kijana? Habari zake zikavuma. Kijana anatakiwa kushikwa, ni alishikwa na mwanamke, kashinda nguvu, akawita watu wakaja wakamkamata kijana, wakamzidia mpaka wakamuua. Basi alifanyika maziko makubwa sana. Na wakati wanazika, Umar ibn Khattab akamwita yule kijana kwa jina lake, halafu akamwambia, kumbuka aya Mwenyezi Mungu aliyosema, waliman khafa maqama rabbihi, waliman khafa maqama rabbihi janna, waliman khafa maqama rabbihi janna jannatani. Akamwambia, kijana umefaulu, kumbuka na kukumbusha Mwenyezi. Na watu wanasema talqini haifai. Haya mambo yapo kwenye kitabu Usdul Ghaba fi Maarifati Sahaba, utakuta. Akamsomea, umefaulu wewe na Mwenyezi Mungu alishasema kwenye kitabu chake, man khafa maqama rabbihi jannatani, yoyote ambaye atakayeogopa kufanya maasi kwa sababu ataulizwa na Mwenyezi Mungu kiyama, huyu tayari Mwenyezi Mungu atampa pepo mbili. Ikasikika sauti kutoka kwenye kaburi yule kijana, ya amira almu'minina qad a'tani Allah, ewe amiri mu'minina, na kuthibitishia Mwenyezi Mungu ameshanipa hizo pepo tayari nazo. Nani kati yetu anaweza akafanya kujizuia? Jamani, tujizuieni ndio kushukuru. Nasikia mtu anasema uongo, mwambie bwana, hizi habari hapana. Si nimeeleweka jamani? Ile kuona Mwenyezi Mungu amekuepusha na jambo la basi shukuru, sema mimi na bahati. Mimi sitongozi mwanamke mara mbili. Mara mbili. Ah, Sheikh umeangamia. Watu wanakimbia au wanakupia kwa ile kuna nini? Nimeeleweka hapo? Sifa nyingine, ashakiru alladhi yashkuru ala al-ata'i, alladhi yashkuru ala al-ata'i ni ambaye anashukuru kukubaliwa alichotoa. Alladhi yashkuru ala al-ata'i ni ambaye anashukuru tokea watu, kila mmoja aje kulipiza kisasi kwa ndugu yake aliyouawa. Kila mmoja aje kulipiza kisasi. Atakayekuja kukata kinyama sawa, atakayekuja kuchoma mkuki sawa, hivyo hivyo hivyo. Alafu yule aliyouawa ndugu zake ndio atakayekuja mkuu wa mwisho kabisa kuja kumuua.
Na aliwekwa kwenye gogo la mtende, mchana anaelekezwa juani, lakini anamwambia Mwenyezi Mungu, usinifishe nikiwa sikuelekea kibla, nielekeze kibla. Basi unaona kigogo kinazunguka vuu, kinaelekea kibla.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli. Hivyo naambia Mwenyezi Mungu usinifishe mpaka niwe na tahara. Nipeni maji nitawadhe jamani. Ndio sahaba wa kwanza kuswali rakaa mbili kabla hajafa. Aliwaambia kabla mjaniua naomba niswali rakaa mbili. Akaambiwa haya swali. Akaziswali wepesi. Yaani akawauliza, mnajua kwa nini nimeswali haraka nimemaliza? Wakasema hatujui, nimeswali haraka ili msije mkasema nitachelewa mimi kusali, nitaswali swala ndefu kwa sababu ya kuogopa nini? Kifo. Ndio bado nimeswali haraka haraka ili mmalize. Unaona watu subiri. Sasa alipokuwa bado hajauawa, sasa kafungwa, kawekwa loka. Akawa mwanamke mmoja ampelekea chakula, lakini chakula kibaya. Sasa huyu mwanamke akimpelekea chakula siku moja, mtoto wake alikuwa na mtoto, alimtenga kwa chakula, mtoto akateremka akaenda mpaka kwa Khubayb, akawa naye. Basi mama akawa naye, mtoto wangu anauawa. Khubayb wala hakumuoa yule mtoto. Akamwambia mama, nihudumie. Akamhudumia, akamaliza, akamkabidhi mtoto wake. Yule mama akasema, huyu mtu ana kesi ya kuuawa, kaishapata mtoto, si ndio ingekuwa ngao yake, si ndio ingekuwa hivyo? Lakini ameamua kunirudishia mtoto wangu salama. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan. Tulieleza kisa cha yule sahaba, nilieleza kwenye hutuba, yule sahaba ambaye alishtakiwa wakati wa Umar bin Khattab, alikuwa walimshtaki watu wake, kufikia wakati akawa anazimia kwa mwezi, anafika mahala anazimia, ni kiongozi, wakamshtaki. Akaeleza sababu ya kuzimia, alishuhudia kifo cha Khubayb bin Adi akiwa anauawa siku hiyo, naye alikuwa ni kafiri. Anasema sijashuhudia mtu anauawa mateso kama alivyouawa Khubayb bin Adi. Basi nasema nikikumbuka siku ile nilivyoona, anazimia. Kafiri aliona Muislamu akiuawa kwa mateso, akasilimu. Baada ya kusilimu, basi akikaa akikumbuka anazimia, anakuwa akili inatoka siku nzima. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Madina akawatuma watu waende Maka, akaambia Khubayb bin Adi ameshauawa na amewekwa kwenye kiguzo cha mtende, nendeni mkamuondoe, mumlete tumzike. Wakaondoka akina Zubair bin Awam na wenzake wanaenda kumchukua. Basi wamemchukua, baada alilindwa, yani aoze pale. Wakafika wakamchukua walinzi, wakawaona usiku, wakaanza kuwafukuza. Wamewafukuza mpaka wanataka kuwakaribia, wakaona itakuwaje tumdondoshe? Wakaamua kumdondosha, wakamdondosha. Basi walipomdondosha tu ardhi ikammeza.
Allahumma salli wa sallim.
Alisema Mwenyezi Mungu, naomba unisalimishe maiti yangu isishikwe na kafiri hata mmoja. Mwenyezi Mungu akajibu dua. Nife nikiwa nimeelekea kibla, nife nikiwa na udhu kamili, lakini pia nisishikwe na kafiri baada ya kuuawa. Na ndivyo ilivyokuwa. Tuko wapi sisi? Kwa watu kama hawa? Kwa lazima ushukuru. Huyu ambaye anataka kuuawa mpaka anasema ni swali kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio amekadiria. Tujipime sana sisi, tujipime. Na hata kama hatuwezi kufika, wanasema idha kunta anasema idha lam takun salihan, idha lam takun salihan fajtahidi an takuna fi qalbi abdin salih. Idha lam taqdir an takuna salihan, idha lam taqdir an takuna fi qalbi salihan fatlub an takuna fi qalbi rajulin salihin. Ikiwa huwezi kuwa mtu mwema wewe huwezi kuwa mtu mwema, basi jitahidi uingie kuishi ndani ya moyo wa mtu mwema. Idha lam taqdir an takuna salihan, kama huwezi ukawa mtu mwema, unajua mimi siwezi kuwa mtu mwema, basi fajitahidi an tadkhula fi qalbi rajulin salih, jitahidi uingie uishi ndani ya moyo wa mtu mwema. Unawezaje kuingia ndani ya moyo wa mtu mwema? Naweza kuniambia unawezaje? Sheikh Juma.
Ni kumfanyia wema.
Kujipendekeza. Wako watu walikuwa wanajipendekeza kwa kina Abubakar Siddiq, kwa kina Umar Siddiq, wanajipendekeza. Ni unajua kabisa mimi ucha Mungu wangu bado kabisa, basi jipendekeze kwa mtu mwema. Yule mtu mwema atakuwa anakutaja, atakuwa anakuombea, atakuwa anafanya nini, umeingia kwenye moyo wa yule mtu mwema. Siku ya Kiyama makafiri watatamani wapewe hata marafiki wema. Mwenyezi Mungu basi siwezi kutoa peponi kwa amali zetu duniani, basi tafutie marafiki zetu wema watuondoe, watuokoe. Ndio ile wala sadiqi hamimi, surati Shuara, watatuomba angalau rafiki aje. Sasa sisi hatuwezi kuwa watu wema, angalau hawa watu tukipata nafasi tuwe tunawatajataja basi Na tunatajataja angalau na sisi tunaweza tuingia katika nyoyo pamoja kwamba tumeshakufa. Kwa tushukuru kwenye balaa, kwenye mtihani. Sio ukipewa mtihani basi kahoma tu kidogo, sala zote wewe unasali kwa kuunganisha. Ah, shekhe. Tujitahidi. Tuko pamoja?
Homa kakubaliwa dua yako
Dua
ile ya
hawakubaliwi. Hawakubaliwi. Najua kiyama kule, yani Muislamu kuingia motoni, yani mpaka umeingia motoni. Yani imeshindikana, njia zimeshashindikana. Itafika mpaka Mwenyezi Mungu atamwambia mtu, hebu nitajie basi mtu ambaye unajua ninampenda sana ili nikuokoe na moto. Lakini watu watashindwa. Yani mtu atashindwa. Maana kuna wakati Mwenyezi Mungu, hii tunazungumzia ni umati Muhammad, Mwenyezi Mungu umati Muhammad atawaita siri siku ya Kiyama. Wapo watakaibisha, lakini kuna wengine wataitwa siri. Mwenyezi Mungu atadhkuru dhamba kadha, hivi unakumbuka sura uliniasi wewe? Yani ile kuonyesha kwamba hawezi kumfedhehesha mtume wake. Wengine atakuwa anawaita siri, atadhkuru dhamba kadha, hivi unakumbuka dhambi fulani? Naam ya Rabbi, nakumbuka. Hata yani mtu ataambiwa madhambi yake mpaka atabaki analia, yani anaona sasa nimeshaangamia. Yesu asampelekeni motoni. Atakwenda yule mtu akiwa anaangalia nyuma. Anaangalia, yani anamwangalia Mwenyezi Mungu labda rehema zake na nini. Sasa mrudisheni kwanza, mrudisheni. Kwa nini unakwenda unaangalia nyuma? Sema arju rahmataka ya Rabbi, mimi nategemea rehema zako ya Rabbi. Sasa duniani ukuzitafuta huko, mpelekeni. Utakwenda hebu rudisha. Sasa hebu nitajie basi mtu ambaye unajua ni mpenzi wangu mimi. Mtaje. Kwa watu watashinda. Lakini kuna watu watataja. Ndio tunasema Abubakar Siddiq Nabii Allah, at least hata kiyama basi nani upate hata kumtaja Abubakar Siddiq, tunasema Mwenyezi Mungu basi yani. Hivi. Kwa hiyo tujitahidi sana Tujitahidi kwa hii ibada hii hata kama hatuwezi kwa 100%, lakini tuiweze kwa kiasi Tuiweze kwa kiasi. Sio hiyo umegombana na mke wako kaondoka kasafiri na nini? Mimi nashindwa kujizuia shekhe bana. Shekhe, lazima ushukuru Mwenyezi Mungu atamwambia kaondoka, si ujizuie uanze kufunga maswaumu sasa. Lakini eti mke akiondoka ndio unapata loophole. Hakuna kitu cha namna katika dini. Kiondoka mke ni mtihani. Kwa hiyo utafute aina nyingine ya kufanya nini? Ya ibada, yani unazungukia ibada nyingine unabadilika. Sikai mimi si unajua bwana nilikuwa nimezuia mke bwana. Si angalau hata nipate wa 500 angalau nipige. Hakuna hata wa 500. Funga somo. Ashakiru, sifa nyingine ya shakiru, alladhi yashkuru ala albadli, alladhi yashkuru inda albadli, ndio hapo alladhi yashkuru inda albadli ni ambaye anashukuru anapotoa sana. Na hii ndivyo walivyokuwa wacha Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Akarudia kidogo kwangu nimetika.
Ashakiru alladhi yashkuru inda albadhli. Badhli ni ule utoaji sana. Inda almatali ni ambaye anashukuru pale linapoharibika alilolipanga. Alladhi yashkuru inda almatali. Na hiyo te na hiyo mim pia ukiipa dhumma inakubali, mutili inda almutalli takubali, lakini ni inda almatali ndio sahihi yake zaidi. Ngumu Ambaye anashukuru wakati linapoharibika lile ulilopanga. Imeeleweka jamani? Umepanga kwenda kumuoa binti Fataki, alafu ndoa imevurugika. Shukuru, useme lazima nimpige kipande. Ah, shehe, kipande cha nini? Hapo hakuna kipande wala kizima, wewe minya. Shukuru Umepanga jambo kabisa. Unajua kupanga jambo alafu likaenda kinyume na wewe ulivyokusudia, inauma Inauma Hasa kama ndio ulisarandia, kasarandia. Alafu babake anakuja kusema mwanangu mimi siridhiki naye. Hapa anakuambia babangu amesema hakuna vipande. Usiende kwa kina Sheikh Ahmad hapo. Si naelewa jamani? Si mnapanga uchaguzi si wa nini, si kuwa diwani, si kuwa mbunge, umeshindwa. Hakuna kuharibika hapo. Endelea na utaratibu mwingine tu, hamna kuuana wala hamna kuhama chama. Kaa chama hicho hicho tu. Ile kuhama chama ile ni kutokuwa na shukrani Umekwenda hapa si unataka kuombewa kuwa rais au kuchagua, unahamia chama kingine. Ah, shehe. Lazima uwe shakuru bana. Nimesema upande wa shakuru ndio hatuwezi Mgumu sana huo. Mipango kabisa, umetoa mapesa kabisa, umehonga, umefanya hivi, haramu tupu hizo umewalisha watu. Alafu umeanguka. Hakuna kuanzisha bifu shekhe, anza na utaratibu mpya. Shekhe Fataki, nilikupa unipigie kampeni lakini nasikia ulinisaliti. Wewe endelea utaratibu mpya, wewe mwache utaona biangu. Jamani, nimeeleweka? Na mifano mingine mtaitafuta nyinyi wenyewe. Madili mengi tunayafanya. Leo Shekhe Shabani hapa siku ya Ijumaa ameamua asiondoke na alikuwa na dili na leo ndio mwisho. Basi ashukuru tu tukiharibika. Sababu ni shakuru Hata shakuru. Umepanga hivi imekuwa sivyo, mkeo kabeba mimba, imekwenda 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 imefika mahala mtoto kazaliwa sio riziki. Usianze kutafuta mchawi. Shukuru. Yaani Mwenyezi Mungu mimi bwana angenipa mtoto hata mmoja. Mama mmoja akasema mimi sijazaa shekhe leo na umri ndio umekwenda. Mimi Mungu angenipa mtoto hata mlemavu basi nikajua hata ule uchungu. Mwenyezi Mungu akamjalia mtoto mlemavu kweli pa. Ndio haya maneno ya kusema. Maneno sio hayo. Wewe omba tu. Zakaria alikuwa na mtoto. Mpaka akafika Mwenyezi Mungu akamwambia walam akum biduaika rabbi shakia. Mwenyezi Mungu sikuombi jambo baya ili mimi nitaendelea tu. Wewe haunipi, lakini mimi kwa sababu siombi kitu kibaya mimi nakazana tu. Mpaka nabii, mpaka mwanamke aliyomlea, mpaka Mariam aliolelewa na Zakaria anakuja kuzaa, yeye hajazaa. Yaani mtoto aliyomlea akapata kuzaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hajazaa. Anakuja kumzaa Yahya, tayari Isa alishazaliwa. Lakini kwa sababu wala akum biduaika rabbi, siombi kitu kibaya, mimi najangamara tu, jangamara tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukafika mahali kimeharibika ukakiacha. Kuna vitu vingine shukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiria tuishilize hapo. Tuna muda maswali dakika 6. Hata wewe uko juu. Unajua muumini ni bora kuliko al-kafir. Muumini, ukiwa muumini sawa sawa ni bora kuliko ile al-kafir. Wako watu hulala kitandani lakini wako kwenye arshi. Watu wote wanaolala na udhu wakaomba dua kawaida, wakawa wamekusudia kuamka kuswali usiku, wakawa wamekula halali, huwa wamelala kwenye kitanda lakini moyo roho yao iko kwenye arshi.
Sallu ala rasulillah.
Mwenyezi Mungu hayuko juu kwa maana ya juu maeneo, yuko juu kwa maana ya juu ya utukufu, sio juu kwa maana ya juu ya kitu. Yuko juu ya kila kitu kwa maana ya juu ya utukufu. Lakini Mwenyezi Mungu yuko popote pale, kwa maana uwezo wake unaenea popote pale. Sio kama Mwenyezi Mungu akaa juu juu ndio inamweza. Mungu hawezi na chochote kile, kwa sababu Mwenyezi Mungu Yupo alipo kabla hajaumba popote palipo. Mwenyezi Mungu yupo alipo kabla hajaumba chochote kilichopo, yuko pale. Sasa utasema yuko juu ya nini? Kwa hiyo hivyo vitu vingine viko juu, huo ni mgao tu Mwenyezi Mungu amegawa. Na hivi tunapozungumza vitu vya juu na chini, muumini, unajua muumini ni bora kuliko jua. Unajua jua ili jua unaliona zaidi ni kubwa kuliko dunia mara 150 ili jua.
Allahu akbar.
Lakini muumini utukufu wake ni mkubwa kuliko ile jua ile. Muumini.
Takbir.
Kwa sababu upata mtu akatajwa na malaika maeneo ambapo hata arshi hamna, atajwa. Ni kheri. Na Sheikh Habibu ananiambia wakati wa Ijumaa nilizungumza, maana khatibu hapa alizungumza kidogo, jamani kifo kifo kifo, lakini hotuba yake haikuwa hiyo. Kwa niligusia katika malaika wakubwa kwa maumbile, malaika wakubwa kwa maumbile, katika makundi ya malaika wakubwa ni hawa malaika wa kifo. Wana maumbile makubwa sana. Yuko malaika wa kifo mmoja ambaye ameshirikiana na Israeli, ameumbwa ni mkubwa kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama akichukua mbingu zote saba akaziweka pamoja na ardhi zote saba akaziweka pamoja, halafu akamwambia azimeze, atazimeza kama unavyomeza tonge la ugali. Huyo malaika, yaani kuonyesha kwamba popote pale anaweza kafia kwa wakati huo baraka. Sasa ndio anasema mbingu ziko juu, ardhi ziko juu. Mbingu ziko juu kwa maana ya anga, na hapa ardhi pia ilipo ni chini, lakini sio chini kwa maana ya chini, kwa sababu kuna thara huko chini kabisa, kuna maktaba za maibilisi huko, maofisi yao yako chini kabisa thara, na huko chini kuna bahari huko chini kuna mabahari huko, kuna viumbe wengine wanaishi huko. Kwa sisi hapa tuko ardhini ni chini, lakini sio chini kwa maana ya chini, bado ardhi saba zinatabaka kama zilivyo mbingu hivi. Kwa sisi hapa tuko kwa juu, kwa maana kuna viumbe wengine wako chini. Na nani akasema hivi, kuna kiumbe mdogo kabisa ambaye anamsabihi Mwenyezi Mungu, mdogo kabisa, akaambiwa yupo, akateremshwa chini kabisa, huko chini kabisa, huko akuta kuna bahari huko chini huko. Kwa hiyo akaenda akakuta kuna mnyama kameza mnyama, na huyo mnyama kameza mnyama. Yule mnyama wa ndani watatu anamsabihi Mwenyezi Mungu. Jibril anamwambia, unasikia sauti ya huyu mnyama? Asisikia. Sema basi Mwenyezi Mungu alisikia zaidi unavyolisikia wewe. Daudi yuko na yule mnyama na unamwona yule mnyama huyu anamsabihi Mwenyezi Mungu sana. Sauti yake unaisikia? Sema ah, sisikii sauti. Sema basi husikii sauti, huyu mdudu yuko anatoa sauti. Mwenyezi Mungu anaisikia hiyo sauti ya huyu inamsabihi kama wewe unavyosikia.
Kwenye kitabu huko anatoa wewe.
Na
Kwenye kitabu hawajasema ni uradi gani huyo mnyama alikuwa anasema Mwenyezi.
sasa nanyi mtawana jirani, tafuta uradi wa wewe ili upige kipande kama liko la haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salaam.
Mimi nilikuwa na swali moja.
Ndio.
Wewe ukimpa 500 akakurudishia 1000, si riba?
Tumeshalijibu wakati wa Ijumaa, utauliza utakapokuwepo. Na muda umeisha sasa hivi. Ingekuwa jepesi hilo swali lina maelezo marefu, lakini tulilijibu kwa muhtasari wakati wa Ijumaa. Utauliza ukiwepo wengi.
Lakini hapo hapo kuna swali ndani yake. Kama ni riba, sisi tunapotoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakulipa zaidi. Je, na hiyo ni riba?
Anasema.